Right now, maybe you just cross over to listen to what Gideon Moi is saying.
Mwenzangu Zipporah Kiton, washiriki wote ambao wamefika hapa, hamjambo? Hamjambo tena. Leo yangu si haitakuwa mengi. Leo nimetoka huko direct kutoka Bonde la Ufa na nimetumwa na Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi, ambayo uliona vile niliingia, si uliona? Ndio yeye akasema sitaki uchelewe, ushike baskili yangu ukimbie mpaka Kirenga huko Lari, ukutane na washiriki mandugu zetu na uwasalimie kabisa kabisa. Umepokea hiyo salamu? Unajua siku hizi amefika karibu miaka 100, lakini ile kitu ambayo ni constant kwa maisha yake ni upendo wa Mwenyezi Mungu. So hata mbele ya kufika kuja hapa tuliomba, akasikia neno ya Mwenyezi Mungu kwa sababu iko wa mapastors ambao wanakujanga Jumapili kuona yeye, alafu ndio nikakuja. Na ninatarajia kwamba hata nyinyi ukiniombea na ukinichunga, sasa hata mimi nitafika huko. So leo ni furaha, leo ni furaha tukua sisi zote pamoja hapa kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Niko na furaha tele na hata nikisikia hiyo maimbo, nyimbo ambao watoto naimba na wengine, tuko na furaha kwa sababu tuko na furaha tukijua nyumba ya Mwenyezi Mungu ni nyumba ambayo iko na muhimu sana kamwe. Ni nyumba ambayo tumeelezwa na askofu kwamba tunakuja tuabudu, we come to worship here in the house of the Lord. Tunakuja hapa, tunafika hapa tusikie neno ya Mwenyezi Mungu ambayo ni muhimu. Na tunakuja hapa, iko kitu kingine ambayo watu wanafikanga hapa is to interact as society, as members of one community. Na tusikie yale ambayo inayotendeka kwa maisha ya washiriki wenzetu, na tuone wale ambao wanataka usaidizi na vile nchi inaendelea. It's a very important place, a place of worship, a place of where we all come together with a common purpose. Yangu tu ni kusema hivi, tukikuwa kwa hii kiwango sasa, sisi tunajua wengi wetu ambayo aspirants, hata mimi mmoja yao, tuko hiyo kazi ambayo iko mbele yetu kwa hii siku, nasikia imefika karibu siku 60 sasa, tuingie kichinjioni. Sisi zote tujue kitu kimoja kwamba itakuja na itapita, itakuja na itapita, lakini yale ambayo itakuwa and what will be permanent ni nchi yetu ya Kenya. Pia kama sisi Wakristo tujue maisha yetu ni hivyo hivyo, iko chanzo na mwisho. Leo tuko hapa, tuko na furaha, kesho tutaenda. So tusiweke mambo mengi kwa hii dunia ambayo iko leo ya sasa. It is important, yes, lakini si the of all importance. Yale ambayo iko na muhimu ni maisha ile itakuja, maisha ya milele, na sisi zote tujue hivyo. So tujipange, tukijipanga kwa hiyo maisha ya milele kama Wakristo. And that's the line I think we should all be taking as Christians. So leo na nyumba hii ndio inatujitayarisha sisi, inatupanga, inatujitayarisha kwa hiyo maisha ya milele.
So kama Mkristo mwenzenyu, I want you to know that I'll always be with you. Nitakuwa kama na nyinyi kwa ile usaidizi ambao utataka. Na hata mimi kuna furaha kama dadangu alisema, tukipita hapa njia kila saa tukienda huko Bonde la Ufa, tumejua sasa iko nyumba yetu hapa ambayo tunaweza fika tukute, tuketi na tukutane na Wakristo wenzetu. So kwa kisiasa nitasema machache, si ile ya ndani. Unajua kwamba kama sisi vile mwenzangu amesema, sisi kama chama cha KANU, na najua tuko na wenzetu, tuko wengi hapa, ila wale wa chama cha KANU. Unajua sisi sasa tuliamua, na uliona kwa Kasarani, na tuliamua kwamba sisi tuko ndani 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 na Uhuru Muigai Kenyatta, na tuliamua hiyo sisi kwa sababu ya kitu kimoja. Tunataka tupatie Uhuru Kenyatta nafasi ajenge legacy yake, his legacy. Na kujenga hiyo legacy lazima abadilishe maisha ya wananchi wa Kenya positively. And he means well, and that is what he wants to do for all of us. Tupatie hiyo nafasi, tafadhali abadilishe. Mimi mwenyewe natoka Rift Valley, mimi ni Mkalenjin, lakini hata huko, hata jana na leo afternoon nikirudi, tunaenda na tunamwombea kura, na yale mazuri ndio huko Bonde la Ufa mambo si mabaya kwake, lakini ningependa nichangie vile governor amesema mtarajiwa, kwamba sijui kama ni mtarajiwa au mtakiwa, ndio nyinyi utanieleza. Ehe, kwamba kila kura iko na maana. Tusichezee hii kura ya 2017, hii ya mwezi ya 8. And let us not be complacent. Wale wengine wanajitayarisha. Tafadhali, kila kura iko na maana. All of us. Hiyo umesikia 12,000, tafadhali. Iko na siku 6, endeni uone, rekebishe, ukuwe tayari. Kwa Kiambu in total 100,000 hizo, kuweni tayari. Mount Kenya kuweni tayari. Hata sisi huko nyumbani tutajitayarisha vizuri. Tuhakikishe kila kura moja, kila kura ambayo ziko tuweke ndani na tuwekee Uhuru Kenyatta. Na kwa Bonde ya Ufa ukiwekea yeye unaniwekea yangu kidogo hapo, sababu najua nimeona wengine ile ambao wanatoka huko kwangu, yuko moja hapo ya North Rift Bishop. Kuweka hiyo ndani hapo ndani ndani. Nikimaliza kwa sababu najua Bishop alijua mimi sisemangi mambo mengi. Kwa hiyo maviti tutasema na wewe, hata mimi nitatoa yangu na familia yangu. Kwa hapa niko na marafiki wawili. Iko mmoja sikujua kumbe ni mshiriki ya hapa hii kanisa, naitwa Michael Mungai. Unamjua? Ndio yule. Hiyo ni rafiki yangu sana na ni mkubwa huko St. Paul's University, lakini rafiki yangu kabisa kabisa, tunajuana na alifurahi akisikia ninakuja hapa. So utajua sasa ile mambo ya kanisa hii ndio yeye iko huko na link sasa. Pia iko huyu anaitwa Kiongo, ambayo ni yeye ni ward administrator. So Mungu akikukubalia upate hii kitu, usiue hii kijana tafadhali. Tuko kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu, msamehe yeye. At least niko na watu wawili waninunulie chai hapa. Hawa ni marafiki yangu na wanatoka hapa area hii, na tumekuwa marafiki kwa miaka mingi. So kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki, na ujue sisi zote tuko pamoja kwa kazi ya Mwenyezi Mungu.
God bless you all until we meet again. Thank you so much. Asanteni sana.